Karibuni tena wapenzi watazamaji wa kipindi cha Nane Nane na PPR. Huu ni msimu mwingine tena wa maonyesho ya Nane Nane. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni kwa siku 8, takriban siku 8 mfululizo. Tutakuwa katika kiwanja hiki cha Nyakabindi hapa mkoani Simiyu kuwaletea maonyesho ya Nane Nane kitaifa, lakini sisi kampuni yetu ya PPR pia tutawapeleka kidogo pale Dodoma katika uwanja wa Nzuguni kuwaletea Nane Nane ya kanda ya kati Dodoma. Tutawapeleka kidogo pale Temihili Arusha kuwaletea Nane Nane kidogo ya kanda ya kaskazini. Tutawapeleka uwanja wa John Mwakangale kule Mbeya kuwaletea Nane Nane kanda ya nyanda za juu kusini. Tutawapeleka Nane Nane pale Tabora kuwaonyesha Nane Nane pale inaendelea nini, na hapo Mwanza jirani na hapa Nyakabindi Simiyu. Kuwaletea basi mfululizo wa vipindi hivi vimedhaminiwa na kampuni yako nzuri sana ya matangazo ya Agricom. Tuwaingize basi katika banda la Agricom ili muweze kuona hawa Agricom ni nini na wametuletea nini. Ukiingia ndani ya banda hili la Agricom, moja ya mabanda makubwa kabisa, unaweza ukaona matrekta mbalimbali, alafu kule kuna zana mbalimbali za kilimo, hali kadhalika na baadhi ya mashine. Kwa sababu mimi si mtaalam wa haya mambo, lakini kuna hizi mashine unaweza ukaziona, pawatila ndogo za Kubota, na hapa sasa kuna matrekta, yale matrekta yenyewe ya Kubota, na kuna ofisa sasa wa Agricom atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Bwana Remi Nindi, ni kaimu meneja mkuu na pia mkuu wa idara ya mauzo na masoko wa kampuni ya Agricom. Agricom kama Agricom ni kampuni ambayo inajihusisha na uagizaji, usambazaji na uuzaji wa matrekta na vipuli vyake. Agricom tulianza huduma zetu hapa Tanzania mwaka 2009 na mpaka sasa hivi ni kwamba tumeweza kuwa na matawi matano ambayo yaliyosambaa ndani ya Tanzania. Tawi la kwanza likiwa liko Dar es Salaam ambao ni makao makuu. Tawi la pili ni Igurusi ambayo iko mkoani Mbeya. Tawi la tatu ni Melela mkoani Morogoro. Tawi la nne liko Kahama mkoani Shinyanga. Kwa mwaka huu wa 2020 kampuni ya Agricom tumekuja kwa ajili ya kuweza kupromote hizi bidhaa zetu. Ndio tumekuwepo miaka yote tu kwa ajili ya kuweza kupromote hizi bidhaa, lakini mwaka huu tumekuja kidogo tukiwa unique. Tumekuja na hii trekta ambayo ni mpya kabisa ambayo inaitwa Kubota tractor. Model yake ni hii hapa L4508 ambayo ni toleo jipya kabisa. Hili trekta unavyoiona ni trekta moja ambayo ni madhubuti sana kwa mkulima yoyote ambao anajua trekta na ambao ana matumizi ya kwenye maeneo ambayo ni ya padi. Padi kama wengi tunavyojua ni kwamba inalimwa kwenye maeneo ambayo ni ya maji maji, lakini hili trekta unavyoliona hili, hata kama likizama mpaka wapi, hili trekta ni specific kwa sababu ya, yani ni waterproof, lakini tofauti na kuwa na waterproof pia ina four wheel pia. Kwa hiyo haiwezi ikakwama kabisa kwamba inapokuwa inalima haiwezi ikakwama kwa sababu ina four wheel. Na vile vile pia tumekuja na bidhaa zingine ambazo kwamba tayari wakulima wengi wanazifahamu. Pia tuna trekta ambayo kwamba wengi wanaifahamu ambayo ni aina ya Swaraj. Hii ni model moja wapo tu ambayo ni 744, lakini tuna variety nyingi sana ya hizi trekta za Swaraj ambazo kwamba sisi ndio waagizaji tulioidhinishwa kuleta hizi Swaraj hapa Tanzania. Swaraj kama unavyoiona hiyo kwa ukanda huu sisi ndio market leaders. Unaona? Yaani bidhaa yetu hii imekubalika sana, lakini kwa nini imeweza kukubalika ni kwa sababu ya ubora wa hii trekta kama unavyoiona. Swaraj na bidhaa zake ni za ubora. Unaona hata hapo unavyoiona solid power since mwaka 1974. Unaona? Yaani ni kwamba ni madhubuti. Kwa hiyo hii trekta unavyoiona na vifaa vingine vile vile, tuna aina ya majembe ambao kwamba mwisho wa siku haya yanaambatanishwa kwenye hizo trekta hapo kwa ajili ya kuweza kulimia. Kwa hiyo kwenye haya majembe kuna majembe ya aina mbalimbali ambayo yanatumika kwenye hizi trekta zetu hizi. Bidhaa nyingine ni hii Kubota Power Tiller. Kubota Power Tiller ina matumizi zaidi ya moja. Unavyoona haya matairi yake hapa, ina tairi ambao ni mahususi kwa ajili ya kuitembelea kwenye barabara, lakini pia ina matairi yake ambao ni ya chuma, wheel cage, ambao kwamba unapokuwa unalima kwenye maeneo ambayo yana maji, basi unabadilisha kutoka kwenye tairi hizi Za mpira unaweka hizi wheel cage zake, basi unaweza kulimia vyema kwenye maeneo ambayo kwamba yana maji. Lakini hii Kubota unavyoiona power tiller, kuna Kubota hii ni aina moja ambayo ni RT 140, lakini pia kuna Kubota nyingine inaitwa PM ambayo yenyewe ina rotavator. Kwa hiyo ina kifaa ambacho kwamba kipo hapa, ni kwamba ina mashine ambayo kazi yake yenyewe ni kwamba baada ya kulima inachabanga ule udongo ule. Unaona? Kwa hiyo kuna aina ambayo hii ni ya kawaida, ina vipuli vyake hapa kama unavyoviona, lakini kuna hiyo model nyingine ambayo kwamba hapa haiko, lakini kazi yake ndio hiyo kwamba inalima na inachabanga ule udongo ule. Na warranty ya hivi vifaa, hii Kubota power tiller, warranty yake kwa sasa hivi ni miaka 3. Okay. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 ina warranty. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna tatizo lolote la kiufundi ambalo kwamba limesababishwa na mashine yenyewe, basi unapoturudishia inakuwa iko ndani ya warranty, tunaweza kuitengeneza. Kazi ya multi-crop planter ni kwamba kilimo cha zamani tumeshazoea kwamba unalima unatumia jembe, ukishalima unapanda vile vile kwa kuchimba mashimo kienyeji, lakini hii mashine inakusaidia katika haya matumizi yote. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kwamba unaweka ina haya maeneo ambayo kwamba unaweka hizo mbegu zako, unaitegesha kulingana na kipimo ambacho unachokitaka cha kupandia pale. Kwa hiyo unachoifanya ni kwamba unaifunga kwenye nini, kwenye trekta yenyewe inakuwa inapanda kulingana na jinsi wewe ulivyokuwa umeiset kipimo chake hapa. Kwa hiyo pia inakufanya kwamba badala ya kupanda kwa muda mrefu, hii inakurahisishia kwenye upandaji yani. Kwa sababu ukishaiset tu yenyewe hapa, basi inakuwa inafanya vile jinsi unavyohitaji wewe kufanya. Hii mashine inaitwa paddy thresher. Paddy thresher yenyewe ni kwamba unapokwenda nayo shambani unai attach na tractor hapa. Okay? Kwa hiyo unaweza kuivuta na tractor. Ukishafika shambani ni kwamba unaiweka, ukishachukua mpunga wako, kazi yake ni kupiga. Okay? Kwa hiyo inakurahisishia kwenye upigaji wa mpunga badala ya kufanya. Kwa hiyo pia inakusaidia kwamba kuweza kupiga huu mpunga mwingi kwa muda mchache sana kuliko kufanya kwa mkono kama mkono yani.
Watazamaji hawa Agricom, kwa wale ambao ni walishuhudia maonyesho mwaka jana, hawa walikuwa ndio mabingwa walioongoza kwa kupata tuzo ya ushindi wa kwanza wa vifaa vya kisasa vya kilimo, na safari wametuletea mambo mengine makubwa zaidi. Huyu bwana atatutambulisha jina, alafu tuambie haya ni mambo gani mnayoyafanya hapa Nyakabindi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hatibu Kinyafu, ni fundi katika kampuni ya Agricom. Hapa niko na trekta ya modeli 960 ikiwa imefungwa na trela ya tani 5. Hii tela ni ya kubinua. Labda pengine kwa wateja wetu wengi walikuwa wanazoea matela mengi sio ya kubinua, lakini hili ni la kubinua ambalo inaweza ikakurahisishia kwenye shughuli zako za usafirishaji, kama kwenye kubeba matirio ya ujenzi, kwa mfano kokoto, simenti. Kwa hiyo inakuwezesha kufanya kazi kwa haraka sana wakati wa kumwaga mchanga au kokoto. Asante sana.
Huyu ni naibu waziri wa kazi, vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Anthony Mavunde akiingia banda la Agricom.
Okay. Karibu sana. Unaweza kutumia. Karibu sana. Sisi tunajishughulisha na uagizaji na usambazaji wa vifaa vya kilimo, equipments. Kwa hiyo tuna products ambazo kwamba zinatoka kampuni ya Kubota ambayo ni Japan, lakini vile vile pia tuna products za Swaraj ambao ni zinatengenezwa na kampuni ya Mahindra by Mahindra, na tuna implements pia za kutoka kampuni ya Philking. Moja hapo ni kama hii hapa, hii tipping trailer. Tuna implements majembe ya aina mbalimbali. Yeah. Na pia tuna paddy threshers ambazo kwamba kazi yake ni kwa ajili ya kusaidia kwenye uvunaji na upigaji.
Wakulima wangu wadogo wa kawaida wanaafodi mashine zako?
Hizi hapa hizi ndio mheshimiwa.
Eh?
Yeah. Tuna hizi Kubota power tillers, hizo specifically zimetengenezwa kwa ajili ya wakulima wa chini hao. Hii specifically is because of paddy, kilimo cha paddy. Na hata ukiangalia shelf life yake, kwa mfano hizi hapa tunatoa warranty ya miaka 3. Miaka 3.
Okay.
Na unavyoiona hii ina tairi kwa ajili ya matumizi ya kwenye barabara, lakini pia ina cage wheel yake, kwa hiyo inapokuwa ndani kwenye nini, kwenye kilimo eneo la maji, Basi hiyo ndio inakuwa ina, yes, inakuwa ina kwa tunatoa hii inatumika hii. Lakini pia ina supporting implements zake, ina majembe, unaona? Kwa hiyo ambao kwamba unaweza ukai connect nayo hapa wakati wa kulima kulingana na hitaji jinsi lililokuwepo. Lakini pia ina trailer pia ambao unaweza ukai connect ya tani 1.5. Yeah, tani 1.5. Kwa hiyo it's multi-purpose yani. Yeah, unaweza kuitumia kwenye kilimo lakini pia ukaitumia kwa ajili ya kuhamisha vitu. Na hii ni multi-crop planter. Yeah, kwa hiyo mazao mbalimbali ya ambao kwamba yawe tuna unene wa karibia na hiyo na punje ya nini, na punje ya mahindi.
Mazao mbalimbali.
Yeah, na hii ndio paddy thresher ambayo nayo pia wakati wa kuitumia inakuwa supported na tractor. So unai fix kwenye hii ni ya mpunga, yes.
Kuliko hiyo mpunga.
Lakini pia kuna maize thresher as well, yeah?
Kwa ajili ya
Ya kupiga mpunga. Yeah. So unai feed hapa ina ndo sasa. Hiyo ni sasa hivi tuna offer, so it's 12 million.
12 million.
Yeah.
Kwa hiyo yale majani nayapeleka wapi?
Yanarushwa upande wa pili, yanatupwa.
Yanatupwa.
Alafu mpunga unatokea hapa,
Yanakuwa chopped au yanatupwa vile mazima mazima?
yanatupa mazima mazima.
Yeah, asante sana. Asante sana.
Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR. Kama kawaida yetu niliwaambia, moja ya mabanda muhimu kabisa kwenye Nane Nane nchini Tanzania, sio hapa Nyakabindi pekee, nchini Tanzania nzima ni banda la Agricom. Na ofisa wa Agricom atanitambulisha tena jina lake na kutuambia maendeleo ya maonyesho yakoje.
Mimi naitwa Bwana Remi Nindi, ni kaimu meneja mkuu wa Agricom Africa Limited. Kwa kweli mwaka huu katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoani Simiyu, mwamko umekuwa ni mzuri sana. Wateja wengi wamekuwa, wakulima wengi wamekuwa wakija hapa bandani kwetu kuuliza juu ya vifaa vyetu hivi tunavyovitoa, na pia wamekuwa wakipata maelezo na wakipata elimu pia juu ya hivyo vifaa kwa wale wateja ambao ni wapya, lakini pia kwa wale wateja ambao tayari wana vifaa vyetu na wana nia ya kuongeza vifaa vingine ambavyo hawana. Sisi kwa sasa hivi tuna vituo vya usambazaji na uuzaji wa hivi vifaa vyetu ambao vituo viko Morogoro, eneo la Melela, kituo kingine kipo Igurusi mkoani Mbeya, kituo kingine kipo Kibaigwa mkoani Dodoma na Kahama mkoani Shinyanga. Ukienda katika vituo vyetu hivyo vyote, hizi bidhaa zote ambazo unazoziona hapa utaweza kuzipata katika hivyo vituo. Kwa Nane Nane kwa mwaka huu tuko Simiyu, tuko Dodoma, tuko Mbeya, uwanja wa Mwakangale, tuko Morogoro na tuko Arusha vile vile.
Kama nilivyosema, Agricom ni kampuni muhimu kitanzania, wametapakaa Tanzania nzima. Tuanze kuwapeleka kwenye vituo kimoja baada ya kingine kuona kule nako kwenye banda la Agricom wametuletea nini. Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu, na leo nimerudi tena katika lile banda maarufu la trekta maarufu sana za Agricom, trekta maarufu za Kubota na zile mashine na vifaa vya kilimo. Sasa kwa vile hawa Agricom sio tu kwamba wana vifaa vizuri kama mnavyoona na wana ule ujumbe wao mzuri wa toboa ukitokea shamba, lakini Agricom pia wako kwenye viwanja mbalimbali. Sasa tutawatembeza katika viwanja mbalimbali vya Agricom, tukianzia twende tuwapeleke Agricom pale Temi Hill Arusha, mkaone Agricom wametuletea nini.
Asante sana mtangazaji. Jina langu naitwa Zuberi Mtama Lujina, ni ofisa wa masoko wa Agricom Africa Limited wa kanda ya kusini na kaskazini. Leo hii tuko hapa Arusha katika maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuleta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili soko letu. Tumekuja na bidhaa za kuanzia uandaaji wa shamba, kupanda, kupalia, kuvuna na hata baada ya kuvuna. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeleta teknolojia ya kuanzia kwenye uandaaji wa shamba mpaka kwenye mavuno. Sisi ni kampuni ya Kitanzania iliyoanzishwa mwaka 2009 hapa hapa Tanzania na Watanzania wazawa 100%. Kwa mpaka sasa kampuni yetu imeweza kuuza trekta zaidi ya 140,000 katika maeneo mbalimbali nchini. Na mpaka hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Swaraj ndio trekta ambayo inaongoza kwa mauzo hapa Tanzania. Lakini pia nje ya Swaraj tuna trekta za aina ya Kubota kama hii ambayo unaiona hapa. Hii ni trekta ya kutoka Japan, horsepower 45.
Trekta hii ina uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yote ya maji, ya tope pamoja na nchi kavu. Ni trekta madhubuti kabisa ambayo imethibitishwa na Kamatech ambaye ni wakala wa serikali wa kuhusiana na zana hizi za kilimo vijijini. Lakini pia zaidi ya hapo tuna pawatila hizi aina ya Kubota. Hizi zinatoka Thailand, ni brandi halisi ya kutoka Kubota Japan. Hii ina uwezo wa kufanya kazi pia katika mashamba ya mpunga na mashamba ambayo ya nchi kavu, na kwa siku ina uwezo wa kulima kuanzia eka 5 mpaka eka 7, na uwezo wake wa kutumia mafuta ni mdogo sana. Ukitumia pawatila utaweza kupata faida ya kutosha kwa sababu unatumia kiwango kidogo kiasi cha lita 2.5 tu kwa lita kwa eka. Tukitoka hapo tuna trekta ile ya Swaraj ambayo inavuta tela pale. Tela iliyoko pale ni madhubuti kabisa, tela imara ambayo ina uwezo wa kubeba hivi mzigo kwa mpaka tani 5. Lakini pia ina matairi mapana ambayo yanaweza kuhimili barabara zetu za vijijini pamoja na mjini. Kwa hiyo nataka niwasihi watu wote, karibuni sana kwenye banda la Agricom, mjionee mali safi, mpate huduma sawa sawa pamoja na maelezo ya kina kuhusiana na kilimo cha kisasa. Karibu sana Agricom, Shamba Pesa.
Na tumaini mmeona mambo mazuri ya Agricom pale Temihili Arusha na vifaa walivyovileta. Sasa kutoka Arusha hapa nimerudi tena kidogo Nyakabindi, na sasa nawatona Nyakabindi nawapeleka kwenye banda la Agricom lililoko pale uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye Nane Nane kanda ya kati Morogoro. Twendeni mkashuhudie.
Naitwa Matias Daudi Lusendamila, ni mfanyakazi wa kampuni ya Agricom. Kampuni ya Agricom ni kampuni ambayo ni ya Watanzania wazalendo iliyoanzishwa mwaka 2009, lakini kampuni hii ilianzishwa kwa lengo la kuwakomboa wakulima kutoka katika kilimo cha kizamani, yani cha kutumia jembe la mkono, na kuingia katika teknolojia za kisasa. Leo hii tuko katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro. Kwa hiyo tunawakaribisha ili mje muone bidhaa mbalimbali. Tuna vifaa mbalimbali ambao tumewaletea kama mnavyojionea. Tuna trekta aina ya Swalaji. Trekta aina ya Swalaji ni trekta ambayo ni pendwa kabisa, ambayo tunaitoa India, tuna import kutoka India, lakini trekta hii imemkomboa mkulima mdogo. Kwa hiyo trekta hizi zilianza kuletwa zaidi takriban miaka 20 na zaidi iliyopita, miaka 1984 kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo hii trekta hii ndio imeonekana ni bora kwa sababu ni trekta ambayo imeweza kuwakomboa wakulima wadogo. Tukiangalia hapa tuna trekta hii 744. Trekta hii ni kuanzia horsepower 48, lakini tuna zaidi ya hiyo horsepower, tuna 55, tuna horsepower 60, lakini tuna horsepower 65. Kwa wakulima wadogo, wakati pamoja na wakubwa, tunawakaribisha mje mjionee bidhaa ambazo zimeletwa na kampuni ya Agricom ambazo ni bidhaa bora. Moja wapo kama nilivyoeleza ni trekta ya Swalaji, lakini tuna mashine ya kupiga mpunga, tuna mashine ya kupiga alizeti, tuna mashine ya kupiga mahindi, lakini inaweza ikapiga na mazao mengine. Kikubwa ni kubadilisha ile tunaita ni chekeche. Kwa hiyo unaweza ukapiga mazao ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tofauti na hapo, kwa wale wakulima wadogo wanaweza kujipatia mashine kama hii ya kupigia mpunga. Lakini tuna mashine zingine za kupigia mpunga ambazo ni kwa wakulima wakubwa wenye mashamba makubwa. Kwa hiyo tuna combine harvester aina ya Kubota. Nafikiri kabla ya maonyesho hayajaisha mtakuja mjionee, maana iko njiani inakuja. Kwa hiyo tunaendelea kuwaletea bidhaa mbalimbali. Kila siku tunaleta bidhaa mpya ili mje mshuhudie. Kwa hiyo karibuni sana katika viwanja vya Nane Nane mkoani Morogoro. Kwa wale wadau wa kilimo, lakini pia tuna trekta ambayo ni bora na ya kimataifa aina ya Kubota. Wengi wetu wamekuwa wakijiuliza hizi trekta ziko wapi? Trekta hizi zipo, zilikuwepo, zilishakuja miaka takriban mingi iliyopita, lakini zilipotea hapa katikati. Lakini kutokana na ubora wake, kampuni ya Agricom ikaamua kufanya kila namna kuweza kuwaletea ambao ni trekta bora. Kwa hiyo trekta hii ni aina ya Kubota. Wengi wetu walikuwa wanafikiria wanazipata wapi. Kwa hiyo zinapatikana katika kampuni ya Agricom. Trekta hii tuna kuanzia horsepower 40 na 45. Trekta hii ni four wheel drive, inaweza ikafanya kazi kwenye maji, kwenye matope, nchi kavu. Kwa hiyo tunawakaribisha ili mje mjipatie bidhaa hizi. Bidhaa hizi zinapatikana katika kampuni ya Agricom. Kwa wale wakulima ambao wengine wanatumia matrekta makubwa, unajua kuna kilimo kile cha mazoea, mtu anajua trekta kubwa tu ndio linalofanya kazi. Kumbe unaweza ukawa na trekta kubwa, kumbe ni kubwa jinga.
Kumbe unaweza ukajipatia trekta ndogo ambayo inakuwa ni ya kiuchumi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha ili mje mjipatie hii trekta aina ya Kubota ambayo itafanya kazi zote.
Sasa sisi pia kampuni ya PPR tumefuata kwa vitendo ile kauli ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuhamia Dodoma. PPR pia tumehamia Dodoma. Kwa kuanzia tuna mwakilishi wetu Jane Charles. Niwapeleke kwa Jane Charles hapo Dodoma katika uwanja wa Nzuguni, atupeleke tukashuhudie Agricom wakoje pale Nzuguni. Kwako Jane Charles.
Asante sana Pascal Mayalla kutoka viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu. Naitwa Jane Charles, nikukaribishe katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma katika maonyesho ya Nane Nane, nikiamini kwamba mtazamaji, maonyesho haya ama kwa hakika yamefana, yako vizuri sana, pamechangamka katika maonyesho haya na watu wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia maonyesho haya, kuweza kujionea vitu tofauti tofauti ambavyo vimeonyeshwa katika maonyesho haya kwa mwaka huu wa 2020. Na moja kwa moja sasa tukupeleke katika banda la Agricom ambapo tutakwenda kuzungumza na mhusika, atakwenda kutueleza hasa nini Agricom ni nini, lakini pia wanajihusisha na nini. Karibu sana.
Leo katika maonyesho ya Nane Nane tumekuletea trekta aina ya Swaraji. Leo tuna Swaraji yenye model 744 ikiwa na horsepower 48. Pia ukiachana na hii model tuna model nyingine ambayo ni Swaraji 855 yenyewe ikiwa na horsepower 55. Pia tuna Swaraji 960. Pia leo tumekuletea mashine kwa ajili ya kuweza kupigia mahindi. Kwa kitaalamu inaitwa maize thresher. Hii mashine inaendeshwa na trekta ndogo kabisa kuanzia horsepower 25 na kuendelea. Pia hii inaweza kuunganishwa na trekta ili iweze kufanya kazi. Na ikiunganishwa na trekta, trekta inatumia mafuta kidogo sana kuweza kufanya kazi zote za hii mashine. Mteja endapo atanunua hii mashine, cha kwanza atasaidia kupunguza muda wa kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo akiachana na zile njia ambazo sio za kitaalamu za kuweza kupiga mahindi, anaweza kutumia hii mashine akatumia muda mchache kabisa kupiga mahindi yake. Pia inasaidia kutoa mazao au punje zikiwa safi kabisa, kwa sababu hii mashine ina feni. Hiyo feni ni kwa ajili ya kuweza kusafisha mahindi yakatoka safi kabisa. Pia mteja anaweza kununua hii mashine kwa ajili ya matumizi yake binafsi, au baadaye baada ya kumaliza kazi zake zote akaitumia kama kifaa cha biashara ambacho anaweza kafanya kazi kwa watu wengine. Ila pia tuna majembe hapa. Haya majembe yana matumizi mbalimbali. Tukianza na hapa tuna jembe la diski. Hili jembe ni kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo mkulima anaweza kulitumia kwenye kulima kabla hajaanza kupanda mazao. Ukiachana na hili tuna jembe jingine hapa ni diski lija. Hili linatumika kutengeneza matuta. Kwa hiyo baada ya kutumia jembe letu lile pale la diski, baadaye mkulima atatumia hili hapa kwa ajili ya kuweza kutengeneza matuta ambayo yatamsaidia kupanda mazao mbalimbali, kwa mfano mahindi, maharage, viazi na vitunguu.
Asante Jane Charles kutoka hapo Dodoma. Huyu jamani ni mwakilishi wetu katika uwanja wa Nzuguni. Wale ambao mko Dodoma mnataka kutangaza chochote kwa PPR, oneni namba ya Jane Charles, mpigieni, atakuja na sisi tutakutangazia. Na sisi huku Simiyu, Jane, hawa majamaa wa Kisukuma walivyokuona wakaanza kuchekacheka, wanatafuta namba yako eti. Mimi nikamwambia wewe ni mchapakazi, mtendakazi na binti jembe kazi. Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR ndani ya banda hili la Agricom. Sasa nawapeleka kwenye banda la Agricom kanda ya Nyanda za Juu Kusini katika uwanja wa John Mwakangale pale Mbeya, tukashuhudia Agricom pale Mbeya wametuletea nini.
Kwa majina naitwa Peter Mwita, ni mfanyakazi wa kampuni ya Agricom Africa Limited kama afisa masoko kanda za nyanda za juu kusini, ambao tumechukua jumla ya mikoa 7. Kwanza tumeamua kujumuika ili kuunga mkono juhudi za kilimo kwa upande wa Nane Nane kanda ya Mbeya. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha watu wote, wakulima, wafanyabiashara wote waweze kufika banda la Agricom uwanja wa Nane Nane, waweze kujionea zana mpya kabisa na teknolojia mpya za kilimo ili kuweza kuwapunguzia gharama. Kwa hapa tumekuja na zana aina mbalimbali. Ningeanza na zana ya kwanza. Mashine ni mashine ambayo inaitwa maarufu kama Mudcrop Planter. Mashine ya kupanda mahindi, maharage na soya na jamii ya hiyo mbegu.
Mashine ambayo inapanda mistari minne kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inampunguzia mkulima gharama za upanzi na pia inaongeza tija kwamba mazao yanaongezeka zaidi. Mashine ya pili ambayo tumekuja nayo maarufu kama seed drill ama mashine ya kupanda mbegu jamii ya mpunga shambani. Ni mashine ambayo ina sehemu mbili, inapanda mbegu na wakati huo huo mashine inaweka mbolea. Kwa hivyo unakuta kwamba mazao yako yanaongezeka maradufu, kwa sababu sehemu ambayo utadondesha mbolea ndio sehemu ambayo hapo hapo mbegu itadondoka. Na kwa wakati mmoja inapanda mistari 13. Kwa hivyo unakuta kwamba mkulima tayari atafanya kazi ndani ya muda na itampunguzia gharama. Kwa jumla hapa tuko na mashine tofauti tofauti. Hizi mashine zinatumika kwa maandalizi ya shamba awali. Tunaanza na mashine ambayo inaitwa subsoiler. Subsoiler ni mashine ambayo inatibua udongo, hasa kwa mashamba mapya ama shamba ambayo umeshalima misimu miwili ama misimu mitatu. Unakuta ule udongo umekuwa mgumu, umeshikana kutokana na kukanyagwa kanyagwa mara kwa mara na mashine kama trekta, unashikana. Kwa hivyo ruhusu maji kupenya na mizizi kuenea kirahisi. Kwa hivyo mashine inatimua kutibua ule udongo, ikisha tibua unakuta kwamba uenezi wa maji unakuwa ni rahisi na mizizi inaweza kupenya kirahisi. Kwa hivyo mazao utapata mazao ambayo ni bora zaidi.
Kila siku lazima tupite kwenye ofisi ya RC mwenyeji wetu, na leo kabla ya kukamilisha kipindi hiki, natumaini mmeona mambo mengi makubwa yaliyofanywa na waziri wa uwekezaji Mheshimiwa Angellah Kairuki. Hali kadhalika mmemsikia waziri wa kilimo na mmeweza kuona mambo makubwa yaliyofanyika katika ushirika na zile tuzo zikiweko tuzo mbalimbali zilizotolewa. Sasa mtu wa mwisho kuzungumza naye leo ni mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka. Mheshimiwa Mtaka, naona maonyesho yanaendelea vizuri. Leo tumempata vizuri sana Mheshimiwa Kairuki, na maendeleo ya maonyesho yakoje mpaka sasa?
Maendeleo ya maonyesho ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu mwitiko wa watu unaendelea kuwa mkubwa. Tulipofungua tarehe 1 tulijua kwamba waonyeshaji imekuwa ni wamefika tarehe 31 tarehe 1. Lakini tunaendelea kuona waonyeshaji bado wanakuja tarehe 1, tarehe 2, na leo kuna watu wapya wameingia. Kwa hiyo mwitikio ule ni mkubwa. Lakini waonyeshaji wa aina gani? Utaona tumekuwa na teknolojia nyingi hapa. Utaona watu wa Agricom wamekuwepo kwa ajili ya kusapoti kwenye kilimo na hasa kwenye shughuli za wakulima, anapolima, anapopanda, anapovuna. Kwa hiyo hii ni hamasa kubwa kwamba maonyesho si tu kwamba yana bidhaa, lakini maonyesho yamepata waonyeshaji wa teknolojia hasa kwenye core business ya maonyesho yenyewe ambayo ni kilimo. Kwa hiyo waonyeshaji wa teknolojia wamekuwa ni wengi, lakini pia hamasa ya wananchi imekuwa ni kubwa toka asubuhi, mchana, jioni, na tunaona hata ile kuongeza masaa yale ya usiku bado tunaona hamasa ya watu inakuwa ni kubwa sana. Na kubwa zaidi ni kama watu wameanza kuona haja ya kuongeza muda wa maonyesho pengine kutoka tarehe 8 kuwa na siku za ziada, jambo ambalo naamini kwamba wizara wataliona katika upana wake. Na mwitiko kwa kweli ni mkubwa sana, na hasa namna ambavyo nyongeza ya thamani kwenye mazao ya kilimo imekuwa ni kubwa sana, kubwa sana. Watu waizoea kuona bidhaa nyingi za chakula kwenye ngano, lakini kwenye mabanda huku unashuhudia bidhaa nyingi za chakula zimeongezewa thamani, tambi za ngano, tambi za viazi lishe, tambi za kunde, tambi za dengu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nyongeza ya thamani na Watanzania wajasiriamali wamekuwa wapana sana kwenye kuongeza bidhaa za kilimo, kuziongezea thamani katika aina mbalimbali za vyakula.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunakushukuru sana kututeulia Anthony Mtaka kwenye mkoa huu wa Simiyu. Anafanya maonyesho ya Nane Nane yamepata nguvu na mwamko wa ziada kwa wanasimiyu kujitokeza kwa wingi, na tumetangaziwa kuna siku utakuja, tunakusubiri kwa hamu sana hapa Simiyu. Leo ni tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka 2020, siku ya sikukuu ya Nane Nane. Hiki ndio kipindi cha mwisho cha Nane Nane na PPR, japo maonyesho yanaendelea kwa siku mbili tena. Leo kwa vile ndio kilele, mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na Anatembelea katika mabanda mbalimbali. Tukipata nafasi tutawaonyesha kidogo amezungumza nini, lakini hapa ndani ya Nyakabindi pamejaa kweli kweli, watu ni wengi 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 kuliko maelezo, na pamechangamka na mambo ni mazuri. Basi kwenye kipindi hiki cha mwisho tutawatembeza mabanda mbalimbali kupata mrejesho tu nini kimeendelea, na hali ikiruhusu tutawatembeleza kwenye mabanda ya washindi. Na leo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane kitaifa hapa uwanja wa Nyakabindi Bariadi mkoani Simiyu, mgeni rasmi katika maadhimisho haya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alitembelea pia banda la Agricom Tanzania akipokelewa na mkurugenzi mtendaji wa Agricom Tanzania Bibi Angelina Ngalula. Hebu tuwaingize kwenye banda la Agricom muangalie kidogo tu ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya banda la Agricom.
Uko mwenye usafirisha pia. Asante, unaweza kazi. Hongera sana. Hongera sana. Naona uko na timu yako.
Niko na timu yangu
Jamani, hamjambo? Habari za shughuli?
Karibu sana.
Shughuli zako hapa ni nini?
Mamlaka shughuli zetu zote za
Hii mnaagiza wapi? Au inatengenezwa ndani?
Tunaagiza
India. Tanzania hatuwezi kutengeneza. Hii shape hii, hiyo shape hiyo.
Tunaweza.
Ndio. Trekta yenye uwezo wa kubeba hii ni ya yenye uwezo gani?
Kuanzia horsepower
50. Horsepower 50 inabeba hiyo.
Kwa hiyo
Sawa. Sijui kama unafanya kazi. Unajua unasafirisha malori makubwa. Kwa hiyo matrekta na mitambo ile
yote mashine ya kupandia. Kwa hiyo inaingia mazao
yote. Mahindi, alizeti.
Ile ni mashine ya kupigia mpunga. Kama unaonaga vikundi wanapiga mpunga. Sasa hii inapiga
Kwa hiyo unafikisha trekta kama kawaida.
Kwa hiyo inapanda kwa mstari.
Kila zao kupanda mstari au kuna mahali una
Hapana, kunakuwa na standard kutokana na wataalamu.
mazao yote hata alizeti.
Hapana, kuna zile mita zile ile uwe na, kwa hiyo lazima uachiwe nafasi ya
Nafasi.
sababu hii
Anaendesha anaangalia kama
Anaendesha anaangalia. Anakuja anajaza.
Sawa. Hongera sana.
Kaka, sogea kidogo.
Kwa niaba ya wale ambao wametangaza na PPR, wateja ambao wametumia PPR kuwatangazia mabanda yao, vituo vya televisheni ambao tumevitumia na timu yangu ya PPR, nawashukuru sana nyinyi wapenzi watazamaji kwa kutuangalia. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.